Wapendwa watazamaji wa channel yetu ya YouTube, karibuni tena siku ya leo katika sessions zetu. Kwa wale ambao ni wageni, naitwa Bupe Kalonge Mwabenga. Sana najulikana kama Madam Bupe, ni mwanasaikolojia kwa taaluma, na katika chaneli yetu hii tunajihusisha sana na afya ya akili na mambo yote zunguka, mambo ya kijamii, mambo ya ndoa, mambo ya mahusiano, mambo ya mtu binafsi na fedha, mambo ya mtu binafsi na sheria, vitu vyote vinavyomzunguka mtu ambavyo vinaweza kumwongezea amani yake ama vinaweza kumpelekea kumpa msongo wa mawazo. Kwa hiyo kama wewe unajiunga na sisi leo ikiwa mara ya kwanza na ulikuwa huja subscribe kwenye channel yetu, basi nakuomba usubscribe kwenye channel yetu, lakini pia share na marafiki na usiache kuangalia, lakini pia usiache kudrop maoni yako unapoendelea kuangalia. Katika maoni yako unaweza kuandika kama kuna kitu chochote umejifunza, lakini pia unaweza kuandika kama una uzoefu wowote ambao ni chanya ambao watu wengine wakisoma wanaweza kujifunza. Lakini pia unaweza kuandika mada mpya ambayo unatamani tuendelee kuijadili kwa siku za usoni. Na siku ya leo tunajadili mahusiano ya wewe na wewe mwenyewe. Mahusiano ya wewe na wewe mwenyewe. Katika mambo mengi yanayotuzunguka, katika mambo mengi tunayoyajadili, huwa yanaanzia na unavyohusiana na wewe mwenyewe. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unahangaika sana na mwajiri wako, kuna wakati mwingine unahangaika na wenzako ofisini, lakini kuna wakati mwingine unahangaika na mwenza, mme au mke, ama unahangaika na watoto, unasumbuka sana na jinsi ambavyo fedha zako haujui jinsi ya kuzitunza. Lakini kumbe chanzo kikubwa ni jinsi unavyohusiana na wewe mwenyewe. Kwa hiyo katika kubadili mtazamo kuwa chanya, ni lazima kwanza uanze kuhusiana na wewe kwa mwenendo chanya. Tunapoongelea self, tunapokuongelea wewe, tunaongelea nini? Tunaongelea vile ambavyo uko, kwa namna ambavyo unatofautiana na watu wengine wote. Na kwa hiyo unapokuwa uko wewe ukawa chanya, ukawa na afya ya akili iliyo sahihi, mara nyingi sana inakurahisishia jinsi unavyohusiana na fedha zako, jinsi unavyohusiana na mwenza, jinsi unavyohusiana na wanafamilia, na jinsi unavyohusiana na matukio yanayoendelea duniani. Na sasa mimi ninavyohusiana na mimi mwenyewe au wewe unavyohusiana na wewe mwenyewe, ni vitu gani ambavyo vinakutokea usipohusiana na wewe mwenyewe vyema? Unapata magonjwa ya kisaikolojia ambayo huwezi kujua kama unayo, ambayo kwa lugha ya kigeni tunaita low self esteem, kwa Kiswahili tunaita ujithamini mdogo. Ukiwa na ujithamini mdogo, unakuwa na changamoto nyingi zinazoambatana pamoja. Zinaweza tu kufahamisha kwamba una ujithamini mdogo kama changamoto hizi nyingi zimebebana. Kwa mfano, kuna wakati unakuwa unapata shida ya jinsi ya kuitikia, to respond, kuitikia kwenye vitu. Unaweza ukajikuta una hasira za mara kwa mara, unashindwa kudhibiti hasira zako. Ama unaweza ukakuta unakurupuka katika kufanya maamuzi. Ama unaweza ukakuta wewe unapata shida ya kufanya mambo, ama ni wale watu unaanza jambo unaacha, ama unatamani unaahirisha, ama kila siku unajiona huwezi, kila siku unaona watu wanakuonea. Ni mtu ambaye unajiona kabisa kwamba vitu vyako haviendi vile ambavyo ungetamani kwenda, lakini kila mara unaona watu wengine ni bora kuliko wewe, na kila mara inapotokea tukio unaona wewe ndio mnyonge, wewe ndio umeonewa. Hiyo ni kitu kimojawapo kinachokutokea. Lakini cha pili, unakuwa na ujasiri mdogo sana wa kufanya vitu. Tunapoongelea ujasiri, ni namna unavyojiamini katika uwezo wako. Umeshawahi kuona mtu ana uwezo mkubwa tu wa kufanya jambo, ana uwezo wa kusimama na kuongea mbele za watu, lakini hawezi kusimama kuongea. Ni kwa sababu ana ujasiri mdogo, na hii inaambatana na yeye kutokuwa na mahusiano chanya na yeye mwenyewe. Lakini pia Utambuo binafsi, kwa Kiingereza tunaita self identity. Wewe unakuwa pamoja na kwamba watu wanakuona umekuwa mkubwa, una umri mkubwa, lakini kiukweli ndani yako wewe una shida ya kufahamu mimi ni nani, nataka kuwa nani, nataka kwenda wapi. Na hii inatokea sana hasa kwenye ulimwengu wa ajira, ulimwengu wa kazi na ulimwengu wa mahusiano. Kwenye saikolojia tunategemea mtu anapofika umri wa kubalehe au ameshatengeneza kitu tunaita self identity, utambuo. Lakini mara nyingi sana kwa kutokujua, mtu anajikuta ana struggle na hii shida mpaka kwenye umri wa utu uzima. Na mtu ambaye ana shida ya utambuo anapata shida ya afya ya akili ambayo anaweza kuwa hajui kama anayo. Kwa Kiingereza tunaita self identity crisis. Na wakati mwingine utajikuta ni mpweke, utaona kama watu hawakukubali sana. Yaani unakuta ukitulia kabisa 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 kuna amani unayoikosa ndani. Kwa hiyo ili niweze kuhusiana na mimi mwenyewe, ni nini ambacho mwanasaikolojia anakuambia? Unatakiwa ujifunze na ujizoeshe kutathmini amani yako ya ndani, inner peace. Yaani kila mtu aliyeumbwa ana sababu na anapaswa kuwa na amani ndani yake, utulivu wa akili. Huu ndio utakao kusaidia kuhusiana na wewe mwenyewe, utakao kusaidia katika kufanya maamuzi, utakao kusaidia katika kutatua changamoto. Kwa hiyo ukijiona kwamba una pamoja na kwamba watu huko wanakuona umefanikiwa, watu wanakuona vitu vinaenda, lakini mwenyewe ukikaa ukitulia unasikia kuna kelele kelele, basi anza kufanya mazoezi ya kutafuta utulivu, kutafuta amani ya ndani. Ninafanyaje? Moja, jifunze kujikubali. Unajua, unatakiwa ujikubali wewe kabla watu wengine hawajakukubali. Kuna wakati unaweza ukakutana na changamoto ambayo hata wewe huielewi. Kuna wakati unaweza ukajikuta umeongezeka uzito ambao hata wewe unashangaa. Kuna wakati mambo ya fedha yanaweza yakakuendea kiasi cha kwamba unasikia kukata tamaa. Kuna wakati sawa vitu vinaenda vinavyoenda, lakini huoni kama unaridhika. Jifunze kujikubali kwamba wewe ndio wewe, uko hivyo ulivyo na hali yako ndio hiyo. Ifurahie. Mimi nina philosophy huwa ninaiita kwamba kufurahi ni kuchagua. Happiness is a choice. Jifunze kujikubali, lakini pia jizoeshe kabisa kujihukumia vizuri, kujisemea vizuri, kujisemea kwa mlengo chanya, kwa sababu vitu vinaweza visibadilike, mazingira yanaweza yasibadilike, lakini wewe ndio unayetakiwa kujua na kukubali hali ilivyo. Lakini kitu muhimu kabisa kabisa, jipende kutoka ndani. Unajua watu wengi wanajichukia na hawajui kwamba wanajichukia. Sasa hii ni shule ambayo huwa tunawapa watoto wenye umri wa kubalehe, kwa sababu wao ndio huwa mara nyingi wanatengeneza kitu tunaita self identity, utambuo. Sasa kwa mtu mzima mara nyingi huambiwi, kwa sababu inaaminika kwamba tayari unajua, lakini kuna watu wengi tu wanajichukia. Ninajuaje kama najipenda ama najichukia? Angalia namna ya kwanza kabisa, angalia jinsi unavyohusiana na watu wengine. Ukijikuta hupendi watu, ukijikuta unachukia watu, ukijikuta mara nyingi unawasemea watu vibaya, mara nyingi unachokiona kwa mtu mwingine ni kibaya, hicho ni kipimo tosha kwamba wewe hujipendi, kwa sababu mara nyingi yani ulimwengu wako unaopimia kwa watu wengine ni vile ambavyo uko. Lakini pia angalia jinsi unavyokubali kutendewa vibaya bila sababu. Ukiona kama wewe uko kwenye mazingira ambayo unanyanyaswa sana sana kabisa, kwa maneno, kwa matendo, kwa mwili unapigwa, afu unasema jamani, yani nimepigwa kwa sababu nilichelewa kurudi. Yani una shida na unavyojipenda, kwa sababu unavyojipenda unatakiwa uwe mwema kwako, unatakiwa uwe na upendo kwako, unatakiwa ujihurumie. Kwa hiyo hii itakufanya pia usikubali kunyanyasika kwa namna ambayo inaweza kuepukika, lakini pale ambapo hakuwezi kuepuka, basi unalinda utu wako wa ndani, amani yako ya ndani isivurugike.
Hivyo basi, tutakapokuwa tukiendelea na mada zetu, siku zote nitakukumbusha, je, uhusiano wako na wewe mwenyewe koje? Ndugu mtazamaji, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu, kushare na wengine na kuacha maoni yako. Asante sana.